Ese, muda si rafiki na muda unatutupa mkono. Ramadhani Mbwaduke, tumezungumza mengi sana, dakika nyingi sana tumezungumza. Kwa kumalizia tu bwana, Waswahili husema haijaisha mpaka iishe.
Mpaka hii. Yeah.
Yes, kuna mchezo wa marudiano nyumbani sasa kwa Waarabu kule Morocco, katika ule uwanja mgumu kweli kweli, Mohamed wa sita, Simba anakwenda kule.
Mohamed wa sita. Yeah.
Tutarajia kuona mchezo wa marudiano gani? Lakini pia leo kuna wachezaji wowote wa Wydad Casablanca ambao hawakuwepo kwenye huu mchezo na wana umuhimu huenda kwenye mechi ya marejeano shughuli ikawa nzito, maana watu wanasema wengine imeisha, wengine hivi hivi kiufundi. Sasa
Naanzia swala nani maelezo B. Kweli kuna baadhi ya wachezaji leo hawakuwemo katika kikosi cha Wydad, lakini kumbuka Wydad full kikosi, full squad yao, wachezaji wote wanaomgusa wote ni kiwango cha juu, kaliba ya juu mno.
ndio, ndio,
Lakini siku zote kuna first 11. Hata Simba kwani golini ni nani leo? Si amecheza Salim ambaye tangu msimu unaanza ni kipa namba 3.
ndio,
Lakini hivi karibuni amecheza dabi dhidi ya Yanga, amecheza dhidi ya EF, si ndio? Lakini naye amecheza sasa dhidi ya timu namba 2 kwa ubora barani Afrika na ndio mabingwa watetezi wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kakaa golini kacheza save 3, si ndio? Kwa sababu nao Simba tazungumza Manula si ndio first 11 na ndio golia namba 1, Tanzania 1 hakuwepo.
ndio, ndio,
Sawa. Lakini wao kweli golikipa wao tunazungumzia hapa Ahmed Reda Tagnut leo hakucheza. Lakini sio leo tu, hata mechi ya mwisho alipocheza dhidi ya JS Kabylie kwao kule Mohamed wa sita na wakashinda 3-0, alicheza huyu Yusuf El Muti. Sawa. Namba yeye alikuwa hajafungwa. Unajua ile bao moja waliofungwa Wydad alifungwa mwamba mwenyewe Ahmed Reda Tagnut.
Tagnut,
Huyu El Muti amecheza mechi moja ile ya mwisho ya hatua ya makundi walocheza dhidi ya JS Kabylie wakashinda 3-0, yeye ndo alikaa langoni.
ndio,
Kwa alikuwa anaonekana amecheza dakika 90 hajaruhusu bao. Simba leo wamemharibia, wamemtungua. Lakini pia namba 2 huwa anacheza Ayub El Amlud, leo amecheza Beniada.
ndio,
Sawa. Lakini pia katikati pale huwa wanapishana pishana. Anacheza Amin Abufath au Amin Farhan. Amin Farhan ndo amecheza dakika nyingi kuliko Abufath. Tena kabla ya mechi alikuwa yeye ndo wa pili kwa passes. Yaani baada ya Yahya Jabran pasi 330, Amin Farhan alikuwa amepiga pasi 252. Leo hakuwepo. Mwingine striker. Striker huyu ni Buli Junior Sambo, ndio top scorer, ana mabao matatu, yani kwa Wydad ana mabao matatu akiwa amepiga mashuti matano ya kulenga lango, matatu kamba, si ndio?
ndio,
Na leo hii naye hakuwepo kwa sababu za kikanuni, alishapata kadi 3 za njano. Sasa hawa wengine hatujui ni kwa sababu gani Reda Tagnut hakuanza, hata mechi iliyopita hakuanza, lakini kiwango chake bado kimeendelea kuwa bora.
ndio,
Lakini yani inamaanisha kiwango bora cha Yusuf El Muti aliyepangwa katika mechi dhidi ya JS Kabylie.
ndio,
Lakini pia El Amludi hakuwepo leo, amecheza Beniada, hajacheza vibaya sana. Lakini kwa forward pale, kwa striker, maana yake Yahya Jabran, katika watu ambao wamenufaika sana kwa pasi za kutoka kwa Yahya Jabran ni pamoja na Sambo. Amepigiwa pasi 11 na Yahya Jabran kabla ya mechi ya leo.
ndio,
Hakuwepo huyo mwamba. Lakini pia golikipa Reda Ahmed Tagnut ni miongoni mwa wanaoanzisha mashambulizi ya Wydad kwenda kwa wapinzani, si ndio? Alikuwa ameshapiga pasi 71, kati ya hizo pasi 19 kwa wapinzani, na hizo 19 pasi 14 huyu Reda Tagnut alikuwa amempigia Sambo. Reda hakuwepo, Sambo hakuwepo. Lakini pia hawakumpanga ZDDL Lamlek. Huyu ni center forward ambaye alicheza dakika 61 tu katika mechi dhidi ya JS Kabylie ya kwanza waliofungwa 1-0.
ndio,
Hajapiga shuti lolote la kulenga lango wala la kupiga nje. Amepiga pasi 10, lakini amecheza faulo 2, kacheza faulo 1. Huyu tangu alipotolewa siku ile hajawahi kuchezeshwa tena.
ndio,
Hata leo pia wakati Sambo hayupo bado mwalimu Juan Carlos hakumpanga. Badala yake akamchukua El Husn akawepo pale, Ahdad akawepo, lakini baadaye alikuja kumuingiza Zuhair Mutaraj ambaye msimu uliopita ni miongoni mwa top scorers katika michuano hii, kwa sababu top scorer alikuwa na mabao 6, mshambuliaji kutoka klabu ya Petro Atletico msimu uliopita Brazil, lakini yeye alikuwa amefunga kati ya mabao 5 4 hivi. Mutaraj alikuja kuingia. Sasa maana yake Tagnut huenda akapangwa, Ahmed Reda Tagnut huenda mechi hiyo atakuwepo, Sambo Buli atakuwepo, labda mwalimu amue tu asimpange. El Amlud beki 2 atakuwepo, labda mwalimu tu amue asimpange.
Nafasi ya Simba kweli mechi itakuwa ngumu, kwa sababu kumbuka, mwenyeji ni mwenyeji. Mwenyeji mwenyewe anacheza katika uwanja unatajwa miongoni mwa viwanja vigumu kwa wapinzani kwenda kucheza kule.
Ndio.
Mwenyeji mwenyewe ndiye ambaye ndo bingwa mtetezi wa michuano hii, mzoefu wa michuano hii, anafundishwa na kocha aliyeng'ara sana katika La Liga, ashachukua mataji ya Afrika niliyoyataja katika mazungumzo yetu ya awali hapa, watazamaji wako washasikia. Sasa ndo unaenda kwake. Lakini ipi nafasi ya Simba? Nafasi ya Simba mimi naona bado ipo, bado sana tu, sio 100% kwa sababu kama nilivyosema mazingira hayo, kwa sababu Wydad kwenye madaraja bwana wako juu mno.
Ndio.
Yaani hapa tuseme wazi kabisa kulinganisha na klabu zetu hasa Simba, si ndio? Lakini kwa kiwango alichoonyesha leo Simba, mimi siitoi, ni 50-50 mimi naipa nafasi.
Ndio.
Yaani 50 Simba, 50 Wydad.
50 Wydad.
Na Wydad watakuwa na pressure zaidi katika mechi hiyo. Kwa sababu gani unajua? Simba kwa mujibu wa kanuni za CAF wameshinda hapa, si ndio?
Ndio.
Hii ni mtoano. Sare yoyote watakuwa wamepita Simba, wameenda nusu finali. Sawa. Wakifungwa bao 1-0, mechi itaenda mpaka extra time, afu kuangalia itakuwaje. Ikifika penalti, penalti hazinaga mwenyewe, wote ni 50-50, yani 50 kwa 50. Ikitokea Simba wakafungwa kwa mabao na wao wakapata mabao, lakini tofauti ya bao moja, idadi yoyote ya mabao lakini ikawa tofauti ya bao moja, lakini sio 1-0. Yaani maanisha 2-1, 3-2, 4-3, 5-4. Idadi yoyote ya mabao isiyozidi bao moja ya tofauti, Simba amepita. Sababu ikiwa 2-1 kwa mfano, matokeo ya jumla yatakuwa 2-2 kwa sababu Simba sio ameshinda 1-0.
Ndio.
Lakini ile bao la ugenini litaivusha Simba. Wakifungwa 3-2, hivyo hivyo wataendelea kusonga mbele kwa sababu wamefunga mabao ugenini. Kwa hiyo Simba watakuwa na nafasi zaidi. Kwa hiyo Simba wana options. Wana option ya kupita kwa kupata sare, wana option ya kupita kwa kushinda tena, wana option ya kupita kwa kufungwa kwa tofauti isiyozidi bao moja, lakini wao wakiwa wamefunga bao, yani siwe 1-0 namaanisha.
Ndio.
Watazamaji wako watakuwa wamenielewa.
Ndio.
Nikimaanisha 2-1, 3-2, 4-3, 5-4, 10-9, Simba watakuwa wamesonga mbele. Kwa hiyo wanaweza wakaenda kule wakafungwa, lakini kufungwa kwenyewe kuwe na tofauti ya bao lisilozidi moja, na tena na wao wakiwa wamepata bao, Simba bado watakuwa wamesonga mbele. Ikitokea wamefungwa 1-0, bado watakuwa na nafasi ya kujiuliza kwa extra time, yani muda wa ziada ule mpaka dakika 120. Ikitokea bado sare, watakuwa bado tena na kujiuliza katika matuta, penalti.
Ndio.
Penalti hazina mwenyewe. Kwa hiyo unaona Simba na options nyingi. Wydad option yao moja tu, nayo ni kushinda. Na kushinda kwenyewe sio kwa tofauti ya bao moja ili wajihakikishie kupita. Tofauti ya mabao lazima ienzie mawili.
Mawili. Yes.
Yaani wakishinda 1-0 bado hawajapita, kwa sababu si ndio hiyo watakwenda mpaka kwenye matuta. Wanatakiwa washinde 2-0 au 3-1 au 4-1 au 4-0, vyovyote vile tofauti ya mabao lazima izidi bao moja ndio wao wafuzu.
Ndio.
Je, hilo linawezekana? Ndio linawezekana. Mpira huu 50 kwa 50 kama nilivyosema. Je, wanaweza wakapigwa na Simba? Yaani Simba wanaweza wakashinda kule, Simba wanaweza kupata sare, Simba wanaweza kashikilia bomba akafungwa 2-1. Wanaweza. Kwa sababu gani? Leo walichokionyesha tulizungumza na tukazungumza tena na tunazungumza tena. Pamoja na kujipanga kwao, labda kama leo walivyojipanga 4-1 4-1, lakini kimsingi kwenye kucheza hawa viungo pamoja na striker wao Baleke muda mwingi walikuwa hapa kwa Yahya Jabran na Jalal Daudi, wakashinda. AS Vita tushasema walishafanya hivyo wakapata suluhu. JS Kabylie walifanya hivyo kwa kiasi kikubwa, kwa eneo lile la kati walilishika wakashinda 1-0. Simba wanataka nini tena kingine? Maana yake Wydad eneo lile ukiwashika wanaonekana kama kuna vitu vimepungua. Hadi leo mtu unaweza kusema Raja hakuwa hivi, Raja moto, si ndio?
Ndio.
Lakini wao ni hiyo tu, hesabu zao ni kwamba katika staili yao ya kucheza mipira itakiwa ipite pale kwa Jalal Daudi, kwa Yahya Jabrani. Wakipashika pale hao itabidi walazimike wabadilishe staili ya kucheza, kwamba mipira isipite sana pale, maana sasa watakuwa wanaenda mtindo mwingine, maana klabu kubwa zina mitindo mingi ya kucheza, zina contingency plan, plan B. Lakini plani zao B hazitakuwa effective, hazitakuwa zinatisha kama plani zote ambazo zinapitisha mpira kwa Yahya Jabrani, mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco Botola msimu uliopita, mshiriki wa kombe la dunia ambaye naye alishiriki kuchukua ubingwa huu, utetezi wa aliwezesha hii Wydad Casablanca kutoa mataji tena, alikuwa amefunga mabao 4 msimu uliopita katika michuano hii. Kwa hiyo Simba wanapo pa kuanzia walau, lakini pia wakiongeza na jitihada zao hasa pale kupashika vizuri lakini wakajiimarisha zaidi katika kuzuia na kucheza counter kwa usahihi na kufanya pressing kadri mechi mwenendo wa mechi unavyokwenda, na hasa wakiwa na mtaji wao mtu anaitwa Robertinho, bonge la kocha, na anaendelea kuthibitisha ubora wake kadri siku zinavyokwenda.
Ndio.
Mimi sitashangaa Simba hatimaye Wakavuka kigingi kigumu kwa katika misimu mitano iliyopita cha kufuzu hatua ya nusu fainali. Inawezekana kwa sababu njia washazijua na sisi tunazisema.
Sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazilan.
Asante sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, nimepiga naye story mbili tatu katika mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo huo Wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka kidedea baada ya kupata bao 1-0. Mchezo wa marudiano, tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbusha tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Moja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.